Klabu yote inatamani kuwa na mchezaji mzuri kwenye timu yake. Faisal Salum nimesema ni mchezaji mzuri. Na bahati nzuri sijajisemea mimi kwa sababu ya Simba. Nimewasemea wana football katika bara zima la Afrika. Timu gani haitamani kwa sasa kuwa na Faisal Salum?
Hamkumhitaji.
Kwamba Simba kama Simba haijawahi kupeleka ofa kwa Azam Football Club.
Lakini
Maana yake kama timu haikupeleka ofa kimisingi ya kiminajili moja kwa moja kwamba timu hakumhitaji. Mimi naamini kama Simba wangekuwa bado wanahitaji maendeleo ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ameitumikia Simba miaka 11 na uko nyuma tetesi za kwenda Dar es Salaam Young Africa zilifanyaje? Zilizungumzwa, lakini wakati huo wanamhitaji alitoka.
Kwamba hakuwa anahitajika kwa kipindi hiki.
Inawezekana pia.
Simba alizungumzwa kwa ukubwa kweli kweli, lakini ni kama limekufa vile. Wana Simba mnachukuliaje hili?
Ya kwanza mimi nafikiri zilikuwa tetesi kwamba Faisal Salum anahitaji kwenda Simba Sports. Lakini tetesi hizi tunapokwenda kwenye usajili lazima ziwepo. Lakini Simba kama Simba hawajawahi kutoka hadharani kuwaambia Watanzania kwamba wana mpango wa kumchukua Faisal Salum.
Naam.
Haijawahi kutokea.
Ni kama
Lakini kwa sababu mpira wetu tunaendeshwa kwa propaganda, kwa sababu mpira wetu tunaamini kwamba kuishi kwenye tetesi, na ndio maana tetesi zilizagaa, na ndio maana baada ya tetesi kusagaa, management ya Simba ya Azam Football Club hakuna kiongozi aliyotokea hadharani kuwaambia kwamba Simba Sports kuna ofa ameileta dhidi ya Faisal Salum. Simba kama Simba, management ya Simba haijawahi kutoa ofa kupeleka mezani kwa Azam Football Club. Ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na waandishi wa habari, ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki, na ndio maana mimi mara nyingi tafuta clip zangu nilikuwa nasema namwamini Fei, namkubali Fei uwezo wake, lakini nilikuwa nakiri kwamba Faisal Salum Fei Toto ni mchezaji wa Azam Football Club. Kwa hiyo niwapongeze Azam. Moja sababu nawapongeza, taarifa ambazo nilizokuwa nazo wakati wote muda wote wamekubaliana na Faisal Salum kuongeza kandarasi yake baada ya kuisha 2027, nafikiri inakwenda kuisha 2028 2029. Kwa hiyo Faisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club, lakini binafsi kuniuliza, nilikuwa namtamani kumuona anakwenda kuchezea timu yangu, na hiyo matamanio si ya kwangu mimi tu Kisugu.
Ulikuwa unamtamani?
Timu zote kwenye bara la Afrika kwa sasa uwezo wa Faisal Salum Fei Toto, kila klabu inatamani kuwa naye, kila mshabiki anatamani kuwepo kwenye timu yake, kila kocha anatamani kuwepo kwenye timu yake, ila management zote zinatamani kwa Faisal Salum awe kwenye timu yake.
Naam.
Lakini kwa sababu Azam wameona umuhimu wa mchezaji wao, wamemuongezea mkataba, tuwapongeze kwenye hili.
Ugumu ulikuwa wapi Kisugu kama kweli mlikuwa mnamuhitaji?
Ya kwanza nimeshazungumza kwamba Simba kama Simba haijawahi kupeleka ofa kwa Azam Football Club.
Hamkumuhitaji. Lakini
Maana yake kama timu haikupeleka ofa kimisingi ya kiminajili moja kwa moja kwamba timu hakumhitaji, si kwa sababu hakumhitaji kwa uwezo wake. Inawezekana management ya Simba katika mindset zao waliona kabisa Faisal Salum kumng'oa Azam Football Club ni ngumu. Kwa hiyo baada ya kugundua Faisal Salum kumtoa pale ni ngumu, na ndio maana management ya Simba haikupeleka ofa kwa Azam. Management ya Simba haikutoka hadharani kwamba sisi tunamhitaji Faisal. Binafsi wana Simba wote tunakubali uwezo wa Faisal Salum na tunaamini na tunatamani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uko mwaka kabla Faisal Salum hajaondoka kwenye nchi kwenda kucheza mpira nchi za nje, atakuja kuitumikia Simba Sports.
Kisugu, ushahidi upo na tunasema ogopa sana teknolojia. Mungu na teknolojia vitu vinavyoogopwa sana. Hakuna mahala umewahi kuzungumza kwamba Fei atakwenda kucheza Simba.
Matamanio,
Nimesema ushahidi upo Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi,
Watu watakuja na klipu zako Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi. Hata leo ukiniuliza nasema natamani kumuona Faisal Salum anaitumikia Simba. Hili neno nitaliongea.
Na kwa nini natamani kumwona Faisal Salum anaitumikia Simba? Kwa sababu naamini uwezo wa Faisal Salum ni mkubwa. Na ndio maana nikasema sio mimi, mashabiki wote wa bara la Afrika kila mmoja anatamani kumwona Faisal Salum anakwenda kwenye timu yao kuichezea.
Tuliambiwa Jayrutty ambaye ni mdhabuni kwa sasa tunaona anazalisha vifaa vingi ikiwemo jezi kwa Simba Sports Club kwa mwaka huu, kwamba alitoa ahadi ya kusajili mchezaji kipenzi cha wanachama na mashabiki, na miongoni mwa hilo ilitajwa kwamba tayari dili la Fei amekwisha likamilisha, na zipo clip hapa tunazo, mashabiki wengi wanathibitisha kabisa kwamba Fei anacheza Simba, na hata ndugu yako Dr. Mo, na ndio maana mimi nikasema Kisugu usije ukakana, ushahidi upo. Dr. Mo alisema akatwe hata kichwa ikitokea Fei hajacheza Simba.
Ni ngumu sana kumjibia mshabiki. Simba inaongozwa na management ya Simba. Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya Simba. Kwa hiyo mshabiki kama ana matamanio, mshabiki akisema ana uhuru huo. Mshabiki akisema ana haki hiyo ya kuzungumza kwa sababu ya matamanio yake. Jayrutty ni kweli aliwaahidi wana Simba, mchezaji yote mlipotamani kuzungumza kumhitaji nitamleta, lakini hakuna sehemu aliposema ni Faisal, na wala hakuna mshabiki katika Jayrutty kuzungumza yale aloandika waraka na maoni kuyapeleka kwamba Jayrutty sisi tunamhitaji mchezaji huyu. Yuko mshabiki huyo? Tulia Rashid kwanza, tulia, twende taratibu, tafika tu. Yupo mshabiki huyo? We mwandishi wa habari una ushahidi ya kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wamepeleka maoni yao kwamba wanamhitaji mchezaji fulani. Maana yake utasikia mashabiki wanazungumza matamanio yao. Leo hii wako mashabiki pamoja na Kisugu wanamtamani Faisal Salum, lakini leo hii wako mashabiki wanamtamani Okero. Leo hii wako mashabiki wanamtamani Nangu. Faisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club na Simba tunaamini kwamba ana mkataba na timu yake. Nami nimeshazungumza sio mara moja, sio mara mbili. Japokuwa na matamanio yangu nilikuwa nazungumza kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yangu nilijua ni ngumu. Yusuf Salim Bakhresa nikaona ni ngumu kumwachia Azam kwa sababu Azam pia wana malengo yao. Leo timu inapokwenda kumleta kocha mkubwa kama Florent Ibenge, maana yake timu ina malengo makubwa.
Lakini tumeona mchezaji, timu inaweza kuwa na malengo na mchezaji na bado mchezaji akang'olewa vile vile.
Inategemea timu imemweka mchezaji sokoni, timu iko tayari kuuza. Clement Mzize huyu hapo, ofa kubwa, lakini klabu haiko tayari. Unasemaje?
Mbona Shabalala kaondoka Simba?
Mkataba wake umeisha.
Lakini alikuwa bado yuko kwenye malengo ya klabu.
Ya hilo sikukatalia. Inawezekana labda mtangazaji, wewe mwandishi, ulikuwa karibu na Fadlu Davids ukaona ripoti yake, hilo siwezi kukubishia. Lakini mimi naamini kama Simba ungekuwa bado anahitaji maendeleo ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ameitumikia Simba miaka 11, na uko nyuma tetesi za kwenda Dar es Salaam Young Africa zilifanyaje? Zilizungumzwa, lakini wakati huo wanamhitaji alitoka.
Kwamba hakuwa anahitajika kwa kipindi hiki.
Yawezekana pia,
Mohamed Hussein huyu kapteni.
yawezekana, yawezekana.
Kisugu bwana.
Miaka 11 brother, tumempongeza, tumemshukuru, ameitumikia Simba na amefanya kila ambalo Simba linastahili kuwepo. Mohamed ametupa kombe la Tanzania bara sisi. Mohamed ametupa ngao ya jamii sisi. Mohamed ametupa kombe la Afrika Mashariki na Kati. Mohamed ametupa mapinduzi sisi. Mohamed ametupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mohamed ametupeleka finali ya shirikisho barani Afrika. Amefanya kila ambacho inastahili kufanya ndani ya Simba. Tumemwambia nenda akatafute changamoto nyingine.
Kisugu, maneno yako Kisugu yanahifadhiwa. Kapteni ambaye bado alikuwa amevaa usinga.
Rashidi, kuna muda mwingine nikisema nasema la kusimanga, lakini wache nikufundishe. Mmoja katika makapteni wa Simba wamefanikiwa makubwa alikuwa mtu mmoja, sijui kama mjua, anaitwa Suleiman Matola Veroni, ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports. Matola anatupa mafanikio, anakuja kuchukuliwa na timu ya Sport ya Afrika Kusini.
Alienda kwenda? Aliondoka. Alienda South Africa. Acha Matola Rashidi. Hichi kichwa mimi nitakifundisha leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma. Captain. Alikwenda Yanga kwenda? Captain.
Msimu 2000 na ngapi?
Nafikiri ilikuwa kwenye 2008, 2009, 2007, 2008. Nenda kaangalie. Kwa hiyo sisi sera yetu Simba Sports, tunachokiamini kama yuko mchezaji tuna mahitaji naye, hawezi kuondoka Simba Sports.
Kauli hii imekaaje kwenye kama vile kama kapteni atajisikiaje? Kwamba alikuwa
Captain atajisikia vizuri kwa sababu wana Simba tumemwaga vizuri, tumethamini uwezo wake, tunampongeza mpaka leo, tunamtakia mema huko ambako anafanyaje, anakokwenda,
Mwamba wa Lusaka alikuwa hahitajiki ndani ya Simba. Chama Clatous,
na ndio maana wakumsajili.
Mchezaji aliyewapa mafanikio makubwa na kuweka rekodi kibao na Simba.
Rashid, leo ukiulizwa kati ya Clatous Chota Chama na Emmanuel Okwi aleta mafanikio makubwa kwenye Simba nani? Rashid, mbona unauliza vitu simple? Nakuuliza Clatous Chota Chama, Emmanuel Arnold Okwi, nani alifanya makubwa Simba?
Watatuandikia kwenye comment hapo.
Wewe ndio umeuliza kuandikia nani sasa? Wewe umeuliza Emmanuel Arnold Okwi anafanya makubwa kuliko ni Clatous Chota Chama, lakini muda ulivyofika akaondoka. Sisi tunaamini Simba ni njia, kila mmoja atafanya kazi, njia ikifunguka atakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sisi ndo asili yetu Simba Sports.
Amng'ang'anie wachezaji.
Kisugu.
Haruna Moshi Boban, niacheni, mmenichokoza, niacheni, nitawavuruga. Haruna Moshi Boban yuko kwenye piki, ndio mchezaji wa kwanza Afrika Mashariki, inaandikwa historia, mchezaji kutoka katika ligi yetu Afrika Mashariki kwenda kucheza moja kwa moja Ulaya bila kwenda kufanya training. Haruna Moshi Boban anakwenda gafu hivi Sweden. Muda ulikofika tulimruhusu hatukumruhusu? Luis Miquissone yuko kwenye moto. Al Ahly wanakuja hapa, wanatoka Brazil kucheza mashindano ya kombe ya dunia ya vilabu ya dunia. Kocha Pitso Mosimane anakuja na kufa hapo katika uwanja Benjamin Mkapa. Luis wa moto hatukumruhusu. Ndivyo sivyo? Leo kwa nini tumzuie Mohamed Hussein Tshabalala? Tumemruhusu kijana wetu, tunamwombea kheri na fanaka endako, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumpa afya njema. Wapi unakwenda? Baba mwenye akili timamu kuna muda akiagwa safari na mtoto wake, baba anatoka. Baba mwenye akili timamu atamuuliza wapi unakwenda, ili ajue sehemu aliyokwenda salama au si salama.
Sasa ni salama sio salama?
Sio salama.
Kisugu, najua wewe ni mtu wa football, nataka tuzungumze football, sio kishabiki. Kwa usajili ambazo mnyama Simba amezifanya, wewe kama mtu wa football, hakuwa na uhitaji wa mchezaji kama Faisal Salum? Ukizungumza football.
Klabu yote inatamani kuwa na mchezaji mzuri kwenye timu yake. Faisal Salum nimesema ni mchezaji mzuri. Na bahati nzuri sijajisemea mimi kwa sababu ya Simba. Nimewasemea wana football katika bara zima la Afrika. Timu gani haitamani kwa sasa kuwa na Faisal Salum? Ipo.
Kila timu inatamani.
Sisi tulimtamani kuwa na Faisal Salum.
Pengine wanasema ile bilioni 1 inaweza ikawa pia ni sababu kwamba inakwenda Young Africans mkashindwa kufanya hivyo.
Hawakuweka ofa Azam Football Club. Football ina njia mbili za kumsajili mchezaji. Njia ya kwanza kuvunja mkataba mchezaji. Lakini mkataba unakuja baada ya timu kuweka ofa kwamba mchezaji huyu tunauza. Njia ya pili ya kuondoka mchezaji kutokuwa na mkataba kwenye timu. Mimi nitamani kumwona Faisal Salum anakwenda kuitumikia timu bora katika bara la Afrika. Mimi
Kama mdau wa mpira, maamuzi aliyofanya Faisal Salum kuongeza mkataba Azam Football Club ni sahihi kwa upande wako?
kwanza nimpongeze, lakini nitashindwa kuingia kiundani kwa sababu mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Mimi naamini mpaka Faisal Salum amekubali katika hilo, akaenda kuingia kwa kandarasi nyingine na Azam, maana yake ameona kuna maslahi mapana katika huo mkataba. Kwa hiyo binafsi Ni kumpongeza tu mdogo wangu Faisal Salum, kumtakia heri, lakini usia tunamwambia njia ya Ulaya iko Simba Sports.
Tuweke nukta katika hilo. Simba mweusi umemuona kule Misri bwana. Mechi ya kwanza Heritage anapiga goli.